Kwa sababu pale kuna mali za watu, ulinzi unahitajika, na ni sisi wenyewe ndio tutakaolinda mali zile. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu. Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakijenga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawafutua majeruhi nao, na sasa hivi tunao majeruhi 28 Muhimbili na mwili mmoja, lakini pia majeruhi wetu tunawapeleka Amana na wengine tunawapeleka Mwananyamala, Temeke, kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote za hapa jijini Dar es Salaam zinatibu majeruhi wetu wanaotoka hapa. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa eneo hili, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama. Zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda mapema hukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee, tuokoe maisha ya wenzetu. Kwa hiyo kwa muda huu tuache vyombo vya ulinzi wa usalama viendelee. Salamu hizi za pole kwenu ni pamoja na kuja kuhakikishia kwamba serikali tunawajibika katika hili, kuhakikisha kwamba kila hatua inayofikiwa tutaendelea kuwajulisha, ili baadaye tutoe taarifa tuna majeruhi wangapi, tunawaokoa ni wangapi, na hali ya hao zikoje. Hiyo taarifa mtapewa vizuri tu baadaye, kwa sababu kila chombo na watu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo niwasihi muendelee na wanahabari, kwa sababu tuko hapa, endeleeni kuhamasisha umma na kuwatuliza umma kwamba serikali iko inafanya kazi zake. Niwashukuru pia taasisi binafsi, mmeweza kutuunga mkono kwa kuleta vyombo hivi vya uokozi, hayo makatapila, lakini vyombo kama hivi vya uwezo wa kufikia huko chini ni vya private sector. Tunawashukuru sana private sector. Tuendelee kushikamana, tuungane mkono kwenye matukio ya dharura kama haya. Ni ngumu sana kujua leo kunaweza kutokea nini, kama ndio tunajua ingekuwa tunaweza kuandaa vifaa, lakini kwa sababu ni dharura, basi kila linapotokea tunaanza sasa kuona wapi tunaweza kupata hiki na hiki. Hali hiyo ya kujitokeza kwa haraka imesaidia angalau kufikia hatua hii, vinginevyo tungekuwa tunahangaika. Tunazo ambulance za kutosha, yeyote anayetoka katika hali mbaya atakimbizwa hospitali popote, ama Ilala, Amana au maeneo mengine kama Temeke na Mwananyamala na vile vile Muhimbili. Maeneo yote watu wa dharura, madaktari wa dharura wako on kuhakikisha kwamba wanapokea majeruhi na kuwapa tiba. Niwashukuru viongozi wa wilaya, naona pia wote mmekuja hapa, endeleeni. Mkuu wa mkoa na timu yako, naamini mtabaki hapa kuendelea shughuli hii. Sisi tuko tunafuatilia hali hiyo na tunaendelea kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi ambaye anahitaji kupata taarifa za kila hatua, tunaendelea kuwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kadiri alivyotoa salamu za pole na anawahakikishia kwamba hili na sisi wasaidizi wake tutahakikisha tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali hii inarejea. Baada ya kusema haya machache, niseme tu sasa kwamba leo hii tunaona ujenzi mpya. Ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Hatuwezi kusema lolote juu ya jengo hilo kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye ile kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika ya mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Sababu jengo tunao kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini ndio tumebomoka leo, chanzo ni nini watakuja kutuambia, ili waishauri serikali namna nzuri ya kusimamia ujenzi unaoendelea kwenye maeneo hayo. Lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya Imekuwa muda mrefu wa miaka mingi ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndio soko la kimataifa linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wa Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara za pamoja kupata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kutoa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi iendelee. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, injinia na wewe injinia, hebu simamia tukio hili kuhakikisha kwamba tunaweza kuokoa maisha ya walio wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Maafa na Uokoaji, endeleeni. Mahitaji yote yasemwe ili yapatikane kwa haraka sana, ili watu walioko hapo wapatikane wakiwa hai.